Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Awi? Angalia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipengele cha ibara ya 147 ndogo 3 na PGO ya kwanza para 8 na PGO 110 para 38. Iko very clearly imeeleza hii habari. Lakini watu vividly unashindwa kabisa kabisa kujua maadili yako unatakiwa kufanya nini before the public. Kwa sababu kufanya kitu ambacho watu jamii haitegemei ukiifanya, kila mtu anakushangaa, wala sio sifa. Everybody anashangaa. Ukianzia si wenyewe tunakushangaa, lakini hata public inakushangaa. Kamanda kwenye mkoa ni mtu muhimu sana, very sensitive. Unachofanya hata ukienda kwenye podium kuzungumza, watu wanataka kusikia unasema nini, na unasema vitu vya msingi tu pale. Sio mahali pa kwenda jobio, sio mahali pa kwenda kufanya mzaa. Una deliver as a police officer. Si mahala maana panataka maandalizi, sio mahala pa kwenda sasa unataka kufurahisha watu, unamfurahisha nani? Hapa ni mahala pa kazi. You are enforcing the law. Sasa mtu anasimamia sheria sana. Saa nyingine anaangalia makamanda na mkutu unamcheki. Unasema jamani, nimekosea kumweka hapo nini? Kwani wewe mwanasiasa unataka kupigiwa kula? Kwa sababu unaweza kuta unafanya jambo unadhalilika mwenyewe na jeshi unadhalilisha, sio? Kwa sababu kuna watu wasomi wanajua mipaka ya kazi yako. Ukisha kwenda nje ya mipaka yako wanakushangaa. Hawakwambii tu, lakini ukienda kwenye social media wanakugonga kweli kweli. Kweli kweli. Sasa unaoingia pale unaona aibu. Jamani, tu stick kwenye wajibu wetu. Taratibu zetu ziko very clear. Kanuni yetu za kudumu PGO imeeleza kila kitu. Go to the laws. Sheria yetu ya jeshi la polisi, polisi wasaidizi iko very clear. Sasa wewe hayo unayofanya umeyapata wapi? Na unayafanya kwa sababu wewe ni RPC, unayafanya kwa sababu wewe ni kamanda. Tukikutoa pale huwezi kuyafanya, utayafanya chumbani kwako. Mimi kama IGP nikizungumza lazima nijiandae kwamba nakwenda kuzungumza na press, na mtu akisikia RPC anazungumza, IGP anazungumza, anakuwa sensitive kusikia ni kitu gani. Akiona unazungumza manyanga manyanga, anakushangaa. Na mimi wanashangaa wakati mwingine maafisa wenzangu, hivi unamchukua mtuhumiwa, unamweka pale, unamuonyesha kila wakati, unatafuta sifa.
Tukamfikisha mahakamani, sasa tumemkamata tena na bangi. Njoo hapa, usanii si bangi. Usanii ni kazi ambayo ya sanaa inayokuwezesha kupata kipato cha kuishi bila kushiriki madawa ya kulevya. Kwa hiyo brother, usanii unaofanya ukaingia na madawa ya kulevya utakufikisha mahali fulani. Onyesha heshima, usio kuweka mikono mfukoni. Tumeelewana brother? Acha mambo ya bangi. Lakini naona zaidi tu. Kwa hiyo huyu mtu si mtu wa kawaida. Lakini angalia ame design hii kuonyesha cheo kikubwa cha maafisa wa jeshi, anaweka na display ndani ya nyumba yake ambayo ni hovyo.
Hivi kwenye upelelezi katika mazingira ya kawaida, huyu si mtuhumiwa, hana associate wake. Huyu si mtuhumiwa tu, kwani ni convict. Leo unamexpose kwamba huyu kaiba, unasahau kesho na kesho kutwa. Saizi hawezi kushow off, lakini kesho umekwenda kwenu huko Musoma, analeta petition, anakushtaki. Kuna siku fulani ulinidhalilisha mimi nilikuwa mwizi, njoo. Wakati huo hata nauli yenyewe kuleta huna. Nasema twende kwenye taratibu zetu na vitu vingine, wakati mwingine tushauriane, sio? Unajua mtu wakati mwingine unaweza kumpa nafasi akaona yeye ndio yeye anaweza kufanya kitu. Na of course anataka kuingia kwenye political mileage ambayo haitusaidii kama jeshi. A professional police officer, angalieni kwenye nchi zingine, ni very rarely sana kumkuta mtu mtuhumiwa anaonyeshwa. Very rarely. For the interest of the public. Imetokea jambo kubwa sana, nataka kuonyesha serikali imefanya, ndio nafanya. Mtu kaiba television, kafanya nini? Pickpocketer. Sasa wanaojua jeshi wanatushangaa. Alafu utakuwa wakati unatoa press zako zitafika mahali wataona press ya mtu fulani haina maana.
RPC ukitoka, kila mtu atasema RPC ikatoka, atasema. Very challenging. Au unafika na mambo ya siasa, wewe ni kamanda. Unataka ni what are you looking for? Kwa sababu kila mtu anajua position yake. Lakini before the public, public inatuassess vipi kama jeshi? Inatuonaje? Wewe unatoka pale umefurahi. Sisi kama jeshi unatuachaje? Tunaonekana vipi? Kwa ndugu zangu, tufate taratibu.
Subscribe MCL Digital.